Wengi wenu mnachokijua ni kwamba Raila Odinga alipoteza kura ama alianguka kura za uwaniaji wa kiti cha Umoja wa Afrika ama ukipenda AU. Kile ambacho hamkijui basi ungana nami nitakuwa nikiwapakulia za ndani zaidi. Sasa Raila Odinga ambaye alikuwa mgombea wa Kenya katika uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika ama ukipenda AU alipoteza kinyang'anyiro hicho hapo jana Jumamosi katika mji wa Addis Ababa pale Ethiopia. Raila alishinda katika duru mbili za kwanza, lakini baadaye akapoteza kwenye duru za tatu, za nne, za tano, za sita kwa mgombea wa Djibouti anayefahamika kama Mahmoud Ali Yusufu. Awali Raila alikuwa amepata kura 20 dhidi ya 18 za Mahmoud, huku Richard Randriamandrato wa Madagascar alikuwa amepata kura 10, lakini hapa taifa moja halikuwa limepiga kura. Katika duru ya pili Raila bado alishinda kwa kura 22, Mahmoud alikuwa na kura 29, naye Randriamandrato alikuwa amepata kura 7. Lakini baadaye Raila alipoteza uongozi, alianza kupoteza uongozi katika duru ya tatu baada ya kupata kura 20, huku Mahmoud akichukua uongozi ama akionyesha dalili za kuchukua uongozi kwa kura 23, naye Randriamandrato akishika nafasi ya tatu kwa kura 5. Baadaye Randriamandrato alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumwacha Raila akichuana moja kwa moja na Mahmoud Ali Yusufu, na kwa hili Mahmoud alijipatia kura 25 dhidi ya kura 21 za Raila. Mahmoud aliendelea kushinda katika duru zilizofuata, yani ya 4, ya 5 na ya 6 na hata ya 7 kwa kura 26, huku Raila akipata kura 22. Lakini baada ya hapo Raila aliondolewa kwenye kinyang'anyiro na Mahmoud akawa mshindi wa kiti hiki cha AU baada ya kupata kura 37, na sasa anatarajiwa kuchukua nafasi hiyo rasmi. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari ya tofauti tofauti kutoka hapa Afrika Mashariki, Afrika na hata kote kote duniani. Na iwapo tu tutapata, tutakuwa tukikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.